Shambulio ambalo limetokea nchini Marekani, FBI wameweza kumgundua mshambuliaji huyo na ambaye anahusishwa na ugaidi. FBI imemtaja mshambuliaji kuwa ni Shamsud-Din Jabbar mwenye umri wa miaka 42, mwanajeshi mkongwe na raia wa Marekani kutoka Texas. Kulingana na wasifu wake, jamaa huyo ambao sasa umeondolewa, Jabari alikuwa amefanya kazi katika majukumu mbalimbali katika jeshi la Marekani, ikiwa ni pamoja na katika kitengo cha rasilimali watu pamoja na teknolojia ya mawasiliano yani IT. Alipelekwa Afghanistan kuanzia Februari mwaka wa 2009 hadi Januari 2010. Katika video ya YouTube ambayo ilitumwa mwaka wa 2020, Jabari alisema kuwa wakati wake jeshini ulimfundisha maana ya utumishi bora pamoja na maana ya kuwa msikivu na kuchukulia kila kitu kwa uzito, ikiwa ni kuhakikisha kuwa mambo yanafanyika bila kasoro. CBS iliripoti taarifa hiyo. Akisoma katika chuo kikuu cha Georgia State kuanzia mwaka wa 2015 hadi 2017 na muhitimu wa shahada katika mifumo ya mawasiliano ya kompyuta. CBS imeripoti kuwa alioa mara mbili. Ndoa yake ya kwanza iliisha mnamo mwaka wa 2012 na ya pili ilidumu kuanzia mwaka wa 2017 mpaka 2022. Ameonekana pia kufanya kazi katika mali isiyohamishika akiwa na leseni ambayo muda wake uliisha mnamo mwaka wa 2021. Jabari alikuwa na rekodi ya uhalifu ambayo inahusiana na makosa ya barabarani pamoja na wizi. Ripoti ya upelelezi ya FBI imetangaza kuwa tukio hilo lilikuwa ni la kigaidi na kwamba bendera ya kundi la IS anakwambia lilipatikana katika gari ambayo alikuwa akiendesha mshambuliaji huyo ambaye ni mzaliwa katika nchi hiyo. Kwa mujibu wa FBI, wamebaini kuwa Jabari hakufanya shambulio hilo peke yake. Mshambuliaji huyo alitumia pickup nyeupe kuwavamia watu waliokuwa wanasherehekea mwaka mpya katika mtaa wa Boston, eneo ambalo ni maarufu kwa watalii na sehemu kuu ya sherehe kinapokaribia kipindi cha mapumziko, hususan wakati wa mkesha wa mwaka mpya. Mashuhuda wamesema kwamba gari hilo lilipitia vizuizi ambavyo vilifungwa barabarani na trafiki na kuwavamia watu kabla ya mshambuliaji huyo kutoka ndani ya gari na kuanza kufyatua risasi. Polisi walikuwepo katika eneo hilo na kumwahi na kumpiga risasi na kufariki hapo hapo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambia watu 10 wakiwemo watoto wawili wameuawa kwa bunduki kule Montenegro. Watu 10 wakiwemo watoto wawili wameuawa nchini Montenegro katika shambulizi la bunduki ambalo limetokea katika mji wa kusini mwa nchi hiyo. Watu 10 wakiwemo watoto wawili wameuawa katika nchi ya Montenegro katika mashambulizi ya bunduki ambayo yametokea katika mji wa kusini mwa nchi hiyo. Waziri wa mambo ya ndani wa nchi hiyo amesema kwamba mshambuliaji ambaye alijihami na bunduki na kutambuliwa na polisi kama ni Alexander Motiviki amefariki kutokana na majeraha baada ya kujaribu kujiua wakati akikimbizwa na polisi. Waziri mkuu katika nchi hiyo ameongeza kuwa watu wengine 4 wamejeruhiwa vibaya katika shambulio hilo na wanapatiwa matibabu katika hospitali karibu na mji mkuu wa nchi hiyo. Hapo awali polisi walikuwa wamesema kuwa mauaji hayo yalitokea katika mgahawa mmoja, lakini baadaye mkuu wa polisi aliwaeleza waandishi wa habari kwamba mauaji hayo yalitokea katika maeneo 4 tofauti. Serikali imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia siku ya leo.